Ambapo mkoa huo umetangaza takriban fursa 28 ambazo zinasubiriwa kwa ajili ya uwekezaji katika sekta za madini, kilimo, biashara, utalii na viwanda. Fursa hizo zimetangazwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla wakati wa kongamano la utambulisho wa fursa za uwekezaji mkoani humo na kuwaagiza watendaji, viongozi wote na watumishi wa umma wa mkoa huo kuacha urasimu katika kuwapokea wawekezaji watakaojitokeza. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Ni uzinduzi wa kongamano la utambulisho wa fursa za uwekezaji zilizoko mkoani Mbeya. Shughuli hii inafanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla. Kongamano la uwekezaji limehudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi.
Zungumza na watu wachache ambao wamekuwepo katika kongamano hili la utambulisho wa fursa. Jina lako nani na pengine unazungumziaje matarajio baada ya utambulisho wa fursa zilizoko mkoani Mbeya?
Kwa jina naitwa Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, msaidizi wa askofu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Sisi ni sehemu ya wadau wakubwa sana wa fursa za maendeleo kama ambavyo tumepewa heshima hii na mkuu wa mkoa ili tufike hapa tupate chachu kwa ajili ya kusukuma jamii. Tupo kwa ajili ya kuendeleza na kuwasaidia jamii katika mtazamo wa kiuchumi, kijamii na hata kwa upande wa roho zao pia.
Kwa jina naitwa Elia Ambirikire Mwasomora. Mimi ni mkurugenzi wa chuo cha ufundi Bethania. Natarajia kwamba kwa fursa hii imekuja wakati mwafaka. Kwanza wawezeshaji nimewasikiliza kwa umakini na ninaamini si mengi tumemaliza ukumbini, lakini ni wakati mwafaka wa kuzifikia fursa sehemu ambazo nilikuwa naona ni ngumu, basi mpaka kwa kongamano hili naona ni vema nitaonana na wadau.
Matarajio yangu ni kwamba Watanzania wote na waumini wote wamepata hamasa kwa upya kwa ajili ya fursa ambazo zimetangazwa na mkuu wa mkoa.
Kongamano hili ambalo limekuwa na kauli mbiu uwekezaji katika sekta ya viwanda kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Mbeya.
Ni kwamba Mbeya asilimia kubwa ni kwamba tunacholingia sana ni kilimo, ambacho tuache mazao ya chakula, pia tuna mazao ya biashara ambayo kuna chai, kuna kahawa, kuna kokoa, tunazo korosho katika wilaya ya Kyela. Kwa hiyo bado Mbeya tunatamba kwamba tuna vitu vingi.
Mbeya jiografia yake ina connection, kwanza inapakana na nchi za jirani, lakini vile vile ni rahisi kufika mikoa mingine kama Dodoma, hata kusafirisha kwenda Dar es Salaam ambapo kuna soko kubwa kwa ndani ya nchi.
Matarajio ni makubwa kwa ajili ya wawekezaji kuingia katika mkoa upya ili vile vitu ambavyo ama vyanzo ambavyo serikali ya mkoa wa Mbeya imeviweka wazi wawekezaji waweze kuja kuvitumia. Kutoka katika ukumbi huu wa Royal Tughimbe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.